Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi, dada wa taifa mrembo kutokea huko maandishi matatu USA pamoja na Baba Levo. Mange Kimambi kupitia akaunti yake Instagram ameweza hapa kutoa taarifa ambayo hii taarifa bwana ni nzito sana ambapo unaambiwa bwana kwenye show ya Mbeya ya Wasafi Festival kuna vitu vilifanyika kule vizito sana. Kuna vitu vilifanyika kule vizito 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 sana. Unaona bwana, na Mange Kimambi bwana anasema ili hivyo vitu sasa aweze kupata uthibitisho, ule uthibitisho unatakiwa utoke kwa Baba Levo, kwa sababu Baba Levo alikuwepo na Mange Kimambi anaamini kwamba kama matukio haya yalitokea basi 100% Baba Levo atakuwa anajua ukweli wote. Sasa Mange Kimambi akamtaka Mwijaku, akamtaka Baba Levo aende DM wakayajenge. Hata kama ni pesa Baba Levo atalipwa. Chochote kiasi ambacho atakitaka atalipwa Baba Levo, ili mradi tu aweze kutoa confirmation. Yaani manake habari Mange Kimambi yupo nayo, lakini anatafuta mtu wa kuhakikisha kwamba au kuthibitisha, wa kuthibitisha tuseme hivyo kwamba kuthibitisha kwamba bwana hii kitu ni kweli ilifanyika basi. Na mtu ambaye sasa ataenda kuthibitisha hiyo habari ni Baba Levo. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Baba Levo njoo DM kakaangu kipenzi. Mange Kimambi akiwa na shida bwana anasema kwamba Baba Levo njoo DM kakaangu kipenzi. Nimesikia kuna watu wamezagamuana mlivyokuwa Mbeya. Anasema naomba unipe confirmation kwanza kabla sijaruka na story. Njoo DM ndugu yangu. Jamani, mastaa wana upwiru kuliko sisi binadamu wa kawaida. Mastaa wana upwiru kuliko sisi binadamu wa kawaida. Yakaja akasema kwamba mnatuchanganya, tulale au tusubiri usiku wa manane? Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema tusubiri. Huyu akaja akasema upwiru ndo nini tena jamani? Huyu akaja akasema upwiru ni nyege. Haya bwana. Huyu akaja mwingine akasema kwamba kwani kuna ubaya gani? Huyu akaja akasema kwamba hakuna ubaya, wambea ndo mambo wanayowapenda. Anasema kwamba na wala hakuna shida. Kwa sababu kwamba Baba Levo nampa laki tu anakupa umbea wote. Huyu akaja akasema pia kwamba tatizo Mange Kimambi karibu kumuita hapa ili amfate DM ampe ubuyo. Sasa naye anaweza kukataa ili asionekane mtoa siri za watu, japo atalipwa. Mange Kimambi angefuata huko huko DM Baba Levo angekubali. Huyu akaja akasema kama unamkubali Mange Kimambi kama mimi gonga like hapa. Huyu akaja akasema namkubali Mange Kimambi anajua kutafuta ugali. Kwa sababu kwamba sijui Kiswahili but ile mizagamuano ya Mbeya ni noma. Huyu akaja akasema pia kwamba blood bwana. Huyu akaja akasema atakuwa bosi tu ndiyo mwenye haya mambo. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo dada Mange tulala au tusubirie? By the way ilikuwa ni jana usiku hii. Kwa sababu kwamba mkilala tu mnapitwa na umbea. Huyu akaja akasema kwamba amka ukawinde story, mimi ndo nafunga macho hapa. Huyu akaja akasema kwamba hapo kwenye upwiru nadhani kuna watu tayari walishaliwa huko na ushahidi upo, mpaka umetumiwa kwa biharusi, mpaka umetumwa kwa biharusi Mange Kimambi. Akaja akasema sasa nilale au nisubiri ukonfimu Mange Kimambi? Akaja akasema kwa hiyo Mange niache kulala kwanza, ndo nilikuwa najiandaa hapa kuingia kitandani, ila umbea ni maisha jamani. Akaja akasema kwamba njoo DM nina video zangu mpya. Akaja akasema swala la upwiru ni kila mtu anakula vizuri, kila mtu anayekula vizuri no matter what. Akaja akasema mambo ninayoyapenda ndo haya, kwa sababu kwamba unavomuonesha mapenzi ya dhati haki Baba Levo anaupigwa mwingi kama pale kama Pele okay, na Nzengeli. Akaja akasema kwamba Nzengeli kama Maxi mpira Pia kama Mbappe. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mpe hela ya kamari tu, atakupa hadi ushahidi na video. Pia akaja akasema pia kwamba leo amekuwa kaka yako kipenzi du, baada ya yeye kuwa na umbea. Akaja akasema halafu wewe kwamba wewe Mwayego hacha hizo, mimi watu kwamba ni watu wenzio. Anasema kwamba waha sisi wabishi ila ni wakarimu. Anasema kwamba hebu tukarimu kwa usiku huu tulale kwa amani. Jamani, huyu sijui amekiandika kinini hapa. Sijui alienda kweli shule huyu akamaliza vizuri. Maana naona dada mrembo kweli kweli, lakini uandikaji wake ni shida. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, shusha tu gazeti, mambo ya ushahidi tutajua wenyewe tutaupata wapi. Yeye akaja akasema subiri kwanza, binadamu wa kawaida wakojoe, lakini dada Mange Kimambi. Yeye akaja akasema pia kwamba huyu Baba Levo lazima aje achukue maokoto ya Mange Kimambi apate ubuyu bwana. Yeye akaja akasema kwamba kwa yule mwenye shida ya nyumba za kupanga au kununua pamoja na viwanja vya bei rahisi, njoo utembelee. Okay. Yakaja akasema pia kwamba ukiona Mange Kimambi amekuita kakaangu kipenzi, basi jiandae. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ingiza kwa nyumba ndo nasikia. Mwingine pia akaja akasema sasa watu walio baki wenyewe wawili kwenye gari usiku wa manane, mlitaka wafanye nini? Huyu akaja akasema pia kwamba alo, hapo ni full charge, full bundle hadi tujue tunazika au tunasafirisha. Yeye akaja akasema nani tena jamani? Akasema kwamba wanapenda mizagamuano. Yeye akaja akasema upwiru na kabako. Yeye akaja akasema alete dada, mimi pia nitachangia kumlipa.